Malengo makubwa ya hiki kikao, kwanza kuna malengo mawili. Kwanza, hivi karibuni jeshi la polisi tumeondoa wakaguzi wa magari pamoja na watahini wa madereva wale ambao wanahitaji kupata leseni. Kwa hiyo tumewaondoa na tunaendelea na chunguzi mbalimbali kuhusu matendo ambayo yalikuwa yakiendelea ya utoaji wa leseni bila kufuata taratibu. Sasa wakati tunaendelea na chunguzi dhidi ya wale, tumefanya uteuzi wa wakaguzi na watahini wengine ambao leo ni siku ambayo tumefungua mafunzo, watakwenda kupata mafunzo ya jinsi ya utekelezaji wa majukumu yao. Lakini mafunzo haya yanakwenda sambamba na kukumbushana masuala mazima ya nidhamu, utoaji wa haki, weledi na uadilifu katika utendaji. Hilo ni moja. Lakini jambo la pili, nilisema leo nikutane na wakuu wa usalama barabarani wa mikoa yote Tanzania. Ni kikao kazi ambacho kinakwenda kufungua, nimekifungua sasa hivi, kitakwenda sambamba na hawa wakaguzi wa magari na watahini. Hawa na wenyewe tumewaita hapa kukumbushana utendaji wa kazi, usimamizi, ufuatiliaji, lakini na shughuli zote za kuona ni namna gani tunakwenda kuondokana na ajali ambazo zimekuwa zikitokea barabarani. Kwa hiyo kwa ujumla ni utendaji wa kazi kwa ujumla, lakini tunasisitiza usimamizi wa kazi tukienda sambamba na kauli mbiu yetu ya nidhamu, haki, weledi na uadilifu. Wakaguzi ambao wako hapa leo, hawa ni wakaguzi wa magari ambao wanakwenda kushughulika na leseni, dawati la leseni la upande wa polisi. Ni wakaguzi wa magari lakini ni watahini. Wawa ndio watakwenda kufanya utahini, watakwenda kuwatahini madereva ambao wanaomba kumiliki leseni za uendeshaji wa magari. Tunaanza hapa, tunarekebisha lolote lililotokea nyuma lisijirudie, lakini tunarudi nyuma, uchunguzi wetu unarudi nyuma ili kuona ni nini kilitokea, wapi palikosewa, lakini waliokosea ni akina nani, na hata wale waliosababisha kwa udanganyifu hawa wakajifanya wamekosea, nao tutawasogelea.